Walikuwa naamini labda huenda tukaja kumuona baadaye Shehe Ismail kwa jina maarufu Suma Lee akarudi tena kwenye mziki. Na siku za hivi karibuni tuliona kuna promotion moja anafanyika, watu wakasema labda anarudi kwenye mziki, anafanyaje? Mwisho wa siku tukaona bado yuko kwenye msimamo wa dini na ameweza kutoa kaswida inaitwa Ya Rasulullah. Tuko naye bwana Shehe Ismail au Suma Lee kwa vile mlivyomzoea au mzee wa Hakunaga. Tunataka tupige mastori mbili tatu kuhusiana na maisha ya ndani ya dini, ndani ya Uislamu. Tunajua akakutana na vitu vingi sana kwa sababu alishazoea maisha yale ya nje ya dini na sasa hivi ameingia kwenye dini. So tutajua vitu kadhaa ambavyo atakubali yeye kushare na sisi. Naitwa Elmando au Aljay kutoka Bongo5. Naamini tutapata maswali mengi sana kutoka kwa shehe wetu bwana Ismail. Okay, salamu alaykum shehe.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam.
Bwana, tumemaliza mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani na sasa hivi tuko kwenye zile sita za mwanzo. Hivi ni tayari tumeshazianza au tunasubiri?
Zimeshaanza, alhamdulillah.
Shaanza eh?
Zimeshaanza.
Okay, sawa. Vipi mwezi wa Ramadhani umeendaje kwako wewe shehe wangu, na labda experience hii ya kwa sababu tupo kwenye kipindi kigumu cha corona, kitu gani ambacho umejifunza kipya na kipi ambacho nataka kuambia labda Watanzania?
Mwezi wa Ramadhani alhamdulillah rabbil alamin umeenda vizuri kwetu sisi, alhamdulillah rabbil alamin. Mwenyezi Mungu ametuletea kheri, umeenda vizuri. Lakini ukisema kuhusu corona na mwezi wa Ramadhani hazihusiani chochote. Corona inabaki kuwa corona na Ramadhani, mwezi wa Ramadhani unabaki kuwa mwezi wa Ramadhani. Sema kuna kupatwa na hofu za watu zinapojawa katika nafsi zao, unakuta ismia wengi wale ambao walikuwa wakifuturisha wanaalika watu wanafuturisha, lakini imejikuta mwezi wa Ramadhani wa mwaka huu hawakufuturisha. Wengine wamefanya kwa siri kuchukua zile futari wanazofuturisha kuwapelekea watu wanaohitaji kufuturu ambao hawana futari za kufuturu.
Okay.
Lakini ismia wengine walishindwa kufuturisha kwa maana walitaka watu lazima waje wawafuturishe majumbani mwao. Kwa kama ikishindikana ile, walishindwa kutoa zile futari zile zile kuwapelekea wale wanaowafuturisha wawagaie majumbani mwao.
Okay.
Kwa yani kuna vitu ambavyo watu wengi ada zao wanazozifanya zimekata, wengine kwa kughafilika, wengine kwa kuhofia kwamba da hii corona hii sijui hivi kwamba kipato changu kitaisha. Mimi niwaambie watu tu, hakuna kitu kizuri kama ile hela yako ya halali ndo ukaitolea sadaka. Lakini inafika muda sasa inakuwa kwamba mtu ikifika kwamba hela yake ya halali anaona hii kwamba haiwezekani nitoe sadaka kwangu itaisha, mimi nitabakiwa sina hela. Lakini akipata ile hela yake michafu michafu, ameshaibia huko TRA, kashapitisha mizigo, ameshafanya hivi, ameshafanya hivi, wameshaiba, wameshafanya hivi, mihela yao michafu michafu, tukizungumzia michafu yani yoyote ile, sio lazima iwe ya serikali, yoyote ile michafu, ndio wanakumbuka kwamba hii michafu imezidi, sasa tutoe sadaka. Lakini ile halali nani kwambia Mwenyezi Mungu anataka kichafu?
Yeah.
Kuna vitu lazima watu unakuwa mtihani kwao. Ukijiona ndo umekuwa pagumu, basi wewe itafute ile ilokuwepo, toa, usiangalie kwamba eti mimi nitaishi vipi kesho kutwa na kesho kutwa. Itoe hata ile ndogo ifike, alafu uone kama Mwenyezi Mungu wewe atakufanyia baya kwako.
Okay, sawa. Shehe wangu, Bwana Suma Lee, kuna kitu kimoja labda hapo kwenye dini tungetaka kushare na watu kidogo na watu wafahamu hiki. Wanaamini kwamba kwa mfano wewe ulikuwa ni msanii, sasa hivi sio msanii. Tunaamini kuna mafanikio uliyapata ukiwa kwenye maisha ya usanii, hela na vitu vingine tofauti nje na hela. Je, vile ulivitolea sadaka au uligawa?
Bwana, mimi sikupata mafanikio. Yaani hilo swala la mafanikio ondoa. Sikupata mafanikio yote, tulipata hela na zile hela zilipita tu mikononi zikaisha, zikaenda sehemu zingine, tukatumia matumizi kama kawaida. Yaani nikikwambia kwamba nilitoa sadaka au nilifanya hivi, nitakuwa nakuletea story ambayo uongo ambao sijai kukaa kufikiria kwamba ile hela naitoa nilifanya nini. Yaani unaniuliza vitu ambavyo vimepita, alafu mimi mwenyewe sina kumbukumbu navyo kwamba nilifanya nini. Mimi niko najua naishi tu, nakula, nalala, naamka na si hela ipo ba. Kwa ndo mfumo ambao Tulikuwa tukiishi
Okay, sawa. Upo wa maisha. Kwa nini tumeamua kuimba kaswida?
Bi Allah
Kwa nini tumeamua kuimba kaswida?
Ukiuliza kwa nini unakosea. Mimi nimeamua kuimba kaswida kwa sababu ya kumsifu Mtume, sio kwa nini umeamua.
Okay. Ndio tunataka
Hata wewe unatakiwa kama Muislamu msifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu.
Ukishindwa kumswalia Mtume ndani, basi hata kama ukiweza kutoa kaswida kumsifu Mtume. Kwa nini ujiniulize kwa nini mimi nilikuwa naimba Bongo Flava? Iwe leo kwa nini unaimba kaswida? Kwa kutarajia kheri.
Okay.
Kwa kutarajia kheri, kwa kutarajia baraka, kwa kutarajia kila lilokuwa na neema ndani yake katika kaswida hizi ninazoimba, kwa sababu simuimbi humu, mimi naimba kaswida Sheikh.
Kaka.
Na namuimba pale nitakayemtaja pale Mwenyezi Mungu, Mtume, maswahaba zake nani.
Mtume Muhammad.
Sasa hao unavyoona watu wao wako vipi katika dini yetu ya Kiislamu, wakoje?
Sawa sawa.
Unavyomuona Mtume Muhammad, kwani Mtume Muhammad ni kama sisi hivi?
Hapana. Ndio maana akapewa ucheo wa utume. Yeah, okay, sawa. Kwenye mziki tulipata muda gani wa kujifundisha dini na tukaamua ku move on, tukaingia kwenye dini na tukaonekana kwamba ni watu ambao tunaifahamu dini vizuri?
Bwana, kuna kitu kidogo, kuna kitu kimoja. Hakuna mtoto wa Kiislamu asiopelekwa madrasa na hakuna mtoto wa Kristo asioenda mafundisho.
Exactly.
Sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Jitihada za wazazi wako na wewe mwenyewe na vile ulivyokadiriwa na Mwenyezi Mungu ndo zitakufikisha mpaka sehemu utakayofika. Lakini jua tangia utoto hamna mtoto ambaye hajawahi kupelekwa madrasa, labda alikimbia mwenyewe akasema sitaki madrasa akakimbia. Ilo hapo linajulikana. Ushafahamu? Kwa hiyo ndio tupo katika mifumo hiyo. Mimi ni mtoto wa madrasa ambaye nimekulia madrasa. Unaona, tumelelewa madrasa, tumelelewa na wazee wetu pia wana madrasa, mashaka zetu wana madrasa, babu zetu wana madrasa, mama zetu wamemiliki madrasa pia wamekuwa nazo hizo madrasa, mashekhe zetu waliotulea wana madrasa. Kwa hiyo tumekulia ni watoto wa ahlul madrasa. Ni watu wa madrasa sisi hapa, kwamba tumekulia madrasa, michezo yetu ya kimadrasa, sema kuna kuyumba, unaona, alafu na kuna kukaa sawa. Sasa usimhukumu mtu akiwa katika kuyumba ikawa inaleta position nyingine kwamba ukiyumba huwezi tena kukaa sawa.
Exactly. Okay.
Saa nyingine mimi nimekaa sawa sasa hivi labda navyojihisi, ingawa mimi mwenyewe katika nafsi sijakaa sawa. Inaweza kuwa kwa muonekano wangu wa kiremba nilichovaa, kofia na kanzu na haya maneno ninozungumza, kamera yako bwana, ukiwafikishia watu wakaniona mimi niko sawa, labda niko perfect, kwamba ndo niko tayari. Unaona? Kumbe nikawa sio hivyo unavyofikiria, ni maneno tu tunazungumza na nini, lakini ikawa sio hivyo.
Okay.
Inaweza kuwa mimi niko katika position hii kwamba mikanzu na shindana hii na kanzu na kofia. Kuna mtu mwingine jana ndo kavua kanzu, sasa hivi anashindana majinzi.
Kabisa. Kabisa.
Kwa kuna kutoka na kuingia, kwa tutakiane kheri na kuombeana.
Kabisa.
Ndio maana nasisitiza tuombewe sana dua, kwa sababu yani mtu yani kuwepo huku alafu kurudi tena kule ni kichekesho kikubwa.
Ah, kabisa inshallah. Kabisa kabisa.
Kwa kumuomba ni Mwenyezi Mungu tu, na sio kwamba unakaa huku kwa sababu ya kuogopa kurudi kule basi ukawa unafanya kisirisiri kwa sababu unaogopa nisionekane. Allah anakuona.
Kabisa.
Tutaongopeana sisi kwa sisi, lakini Allah anamjua kila mtu ndani wake kabla hajazaliwa, kabla hakuwa mimba, kabla manii hayakuingia. Allah anajua kwamba hichi kiumbe changu kitakuja, ataitwa fulani, jina lake fulani, vina hivi. Kujibadilisha ni kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, kujipendekeza zaidi na zaidi.
Okay, sawa. Hivi ushawaza labda kitu ambacho nimekifanya ni kizuri sana. Kwanza tukupongeza sana mzee wangu, kwa sababu kukaa kwa maisha yetu haya alafu mtu kaamua kumove on kwenye maisha ambayo labda yalikufanya ukawa maarufu na nini.
Yaani hili swala sio la kupongezana Sheikh. Hata wewe unatakiwa katika mfumo wa maisha yako ni uishi hivi.
Okay, sawa.
Unaendelea na kazi yako kunioji, kwani ukija hapa mimi si unanioji tu?
Nakuja.
Na wengine ukienda si unawaoji tu.
Yeah, alafu maisha yale.
Sasa kinachokusababisha wewe usifanye ibada zako kwa nini?
Ah, ndio maana nazungumzia kwa upande wa sanaa.
Kinachokusababisha nini sasa yani? Wewe unaenda kumuoji yule, unamwacha na maisha yake ya kisanaa na kiusanii. Unaenda kumuoji huyu sijui promoter nini, unamwacha na upromota wake. Wewe unarudi mwisho wa siku unaenda kulala na maisha yako. Sasa kinachokufanya wewe usiswali, usifanye ibada ni nini? Kwa sababu ulienda kumuoji mtu fulani, kwa hiyo na wewe lazima ufanane naye. Iko hivyo.
Hakuna sababu.
Hakuna sababu.
Yeah, kabisa.
Kwa hiyo tupongezane wote, alafu tutarajie tuwe wote katika hili swala.
Yeah, wote kabisa inshallah. Kabisa. Okay, sawa.
Unamaliza kuoji, unaenda zako kuswali, unarudi, unaendelea kwenda kumuoji fulani, kwa sababu kila siku unaoji watu tofauti.
Yeah. Kabisa.
Umuoji yule yule msanii tu ambaye wa Bongo Movie au wa Bongo Flava au wa nini, unamwoji huyu, unamwoji mwanasiasa, unamwoji wana michezo mpira, basi sasa utakuwa ukioji wana michezo unavaa njumu, ukioji hivyo na sasa wewe maisha yako yapi?
Ukimwojishia unavaa kanzu.
Kumwoji shehe na wewe unavaa kanzu, ukienda kumwoji huyu mwanasiasa unavaa suti. Sasa anakuwa maisha yako wewe inakuwa hivi.
I say, itakuwa mimi nilikuwa na swali langu linalenga kwa upande wa wasanii, labda ushae kuandaa labda mkakati wa baadhi ya wasanii ambao uko nao karibu na wenyewe kuweza kuwaengua kuja kwenye upande wa Mwenyezi Mungu, kuachana na mziki wa dunia.
Hilo siwezi kuzungumzia. Siwezi kuzungumzia kwa sababu itakuwa haileti maana ya mimi kukaa miaka 7 sijui miaka 8 miaka 6. Unaona? Niko katika harakati zingine ambazo wewe huzijui. Nimetoa kaswida leo nakuja nataka kunaojiwa, alhamdulillah nafanya hivi nafanya hivi. Lakini nakuwa mimi siwezi kukaa miaka yote kimya, then nije katika mwaka huu niongee mpaka la 2022. Inakuwa uongo. Inakuwa uongo. Kwa katika swala kama hilo hapo, Mwenyezi Mungu atuletee kheri, kwa sababu kuna muda mwingine huwa tunasikia raha sana sisi wenyewe tunavyoambiwa kwamba umebadilika, umebadilika, kwamba unaitaka ile kubadilika ibaki kwako wewe peke yako, isiende kwa wengine wabadilike. Kwa hiyo unasikia raha vile unavyoambiwa, bwana umebadilika, mashallah umebadilika. Yaani kwamba unataka wengine wasibadilike ukae wewe, lakini haipo hivyo. Tuache unafiki, sisi ni wanafiki. Lau kama tunafanya hii kidhati, basi wapo katika ambao wapo huko watatoka na wataacha, na kama wataendelea basi watashikamana pia na yale ambayo stahiki katika mfumo wa maisha yao. Lakini sisi ni wanafiki, kwa maana tunasikia raha kuambiwa sisi tumebadilika, tumebadilika. Tuwe sisi tu, wengine wasibadilike. Haipo hivyo, tusiende hivyo. Mwenyezi Mungu atujalie kheri.
Inshallah.
Azidi kutujalia kheri, ameshatujalia kheri, azidi kutujalia kheri. Tuwakumbuke na wenzetu, tuache kujikumbuka na nafsi zetu tu. Inapofika mahala tuwakumbuke na wenzetu.
Inshallah.
Kukumbushana kupitia dini, dini nasema hivi, nasema hivi. Tufikishiane kwa uchache hilo hilo ambalo tulokopo dogo tumeafikishwa nalo, basi tulifikishe na kwa wenzetu wapate kuelewa. Allahumma amin.
Moja ya kitu ambacho kiliovutia watu wengi sana ni ile kauli ya kuweza kuimba kaswida na baadhi ya wasanii wa Bongo Flava kama Alikiba na Diamond ambao pia ni Waislamu pia. Labda lengo lilikuwa ni kuimba kaswida wairudi kwenye maisha ya kawaida, au ilikuwa ni labda kuimba kaswida na waingie moja kwa moja kwenye maisha ya kuimba kaswida waachane na Bongo Flava?
Mimi niliwaambia tuimbe kaswida tu. Kaswida tunaimba kumsifu Mtume. Kaswida tunaimba kumsifu Mtume, tunamtaja Mtume. Ukimtaja Mtume unapata thawabu.
Kabisa.
Kuliko kumtaja mtu fulani, mtu fulani utakaa. Lakini ukimtaja Mtume thawabu zinamiminika. Kwa mujibu wa dini ndio iko hivyo. Sasa kuna mtu hataki thawabu, kila siku mtu anataka dhambi. Ni kweli? Kweli mimi nilisema tu kama kuimba nao, sio kwamba waache miziki yao, miziki.
Okay.
Mimi nimeacha kwa lifestyle yangu na njia nilopitishwa mimi na mimi nilopita. Kwamba sitarajii kwamba yani kwamba mwingine pia anaache kwa sababu yangu mimi, kwa sababu itakuwa maswali mengi.
Sure.
Taulizwa maswali mengi na vitu, sisi tumekutana na vitu vingi.
Kabisa.
Unaona? Tutakuwa tuwezi kuhadisia kila kitu, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, na kwa vingine vinabaki kwa siri mapito yaliyopita.
Kabisa.
Kwa wenye kujua wanajua, wasiojua tutawaacha hapo hapo.
Okay.
Lakini ukisema kuhusu kaswida kwa hivi na hivi, wengine wa kaswida hawazikubali. Hao hao katika Waislamu wengine kaswida hawakubali.
Kabisa.
Lakini hao hao katika Waislamu zikija shughuli zao na masherehe zao wanacheza ngoma za kikwao. Sasa sijui ngoma za kikwao zile zinaruhusiwa katika dini? Kwa unakutana na watu tofauti tofauti, wanakuambia kaswida haifai. Lakini zikija shughuli zao, harusi zao au za ndugu zao, wanacheza mangoma ya asili kabisa kutambika ya kikwao, ya iwe ya Kidubai ya wapi, yani wanacheza magoma ya kikwao. Sasa tunakuwa tunashangaza sasa. Kaswida haifai, hii migoma kwenu inafaa.
Kabisa.
Kwa unakutana na changamoto kama hizo, kwa unasema ngoja tuache, kwa sababu sisi hatuimbi kwa maana kuimba, sisi tumepewa ruhusa ya kuimba kutoka kwa mashehe zetu, sio kwamba tulikurupuka. Hatukukurupuka sisi, hatukuwa na papara yoyote. Hatuimbi kwa sababu tunaimba tu. Unaona?
Kabisa.
Tumepewa ruhusa, ndio maana unaona tunaimba. Lau kama tusingepewa ruhusa sisi tusingeimba. Sio, unanielewa?
Nimekuelewa.
Kwa tupo katika adabu na za kitwarika.
Tumefata adabu. Wapo mashekhe ambao wametupa sisi ruhusa na sisi tunaimba.
Kabisa kabisa.
Ushafahamu? Lakini tusingekuwa dipu katika ile swala tusingeimba. Na ndio maana tutaimba hii kaswida, tutafanya nashidi ambazo hazina biti, tutaimba kila aina ya kaswida ambayo kaswida mradi ujumbe ufike, na watu wapokee na watu wasapoti sana ili swala, kwa sababu ni swala natakiwa mimi nisapotiwe sana kwa sababu ile message ninayopeleka ifike kubwa sana, kwa watu wazipokee zifike.
Kubwa sana. Ndio nimeona inafanya vizuri sana sasa hivi. Inafanya vizuri kabisa kwenye huko sehemu ambao platform za kutangaza. YouTube wapi, nimeona kabisa inafanya vizuri kwa muda ambao imeachiwa ina kama wiki moja, lakini kwa viewers na watu ambao wameiangalia hata comment na nini kabisa, unaona kabisa bado inaendelea kufanya vizuri na itaendelea kufanya vizuri, na labda watu wengine wanatamani pia kuona kitu kingine pia kinakuja kutoka kwako. Kwa upande huu wa hawa Alikiba na Diamond, ushawahi kuongea na mmoja wao?
Sijaongea na mtu yoyote kuhusu. Sijaongea na mtu yoyote. Yaani mimi lile nilisema tu.
Ah, okay, sawa.
Sio kwamba nilimaanisha, nilisema. Lakini njia stahiki ya kumfata mtu natakiwa umfate. Sasa mimi nitakuwa naongea kusema, alafu kule wao wenyewe sijawahi kukutana nao.
No, inawezekana kauli yako pia unaweza ukaongea.
Ile kauli mimi nimeongea, lakini nilitakiwa mimi nilipaswa kwamba niwafate kabla ya kuongea. Mimi mtu mzima sikutakiwa niongee. Ile nilisema tu kwamba nitaimba nao. Lakini sio kwamba kama hawataki sitaimba nao. Kama hataki utamlazimisha.
Ah, huwezi kumlazimisha. Au
Utamwambia tu ili swala la mtume, swala la dini, unatakiwa tuimbe. Unaona? Lakini kama atakwambia bwana niko busy, niko busy, wewe inabidi uendelee kuimba kaswida. Ushafahamu? Sasa mimi nisisimame kuimba kaswida kwa sababu namsubiria mtu fulani niimbe naye. Inabidi mimi niendelee kwa sababu mimi ndo nimeingia kwenye kaswida na naimba kaswida.
sawa.
Unaona?
Nimekuelewa.
Yani iko hivyo.
Ushawahi kukaa ukajaribu kuingia ukaanza kufuatilia muziki?
Kufuatilia
Muziki labda muziki sehemu maendeleo yake yakoje, au unaweza kuchukua kitu kwa ajili ya kuwakanya watu wengine ukakaa tu kwa kufuatilia muziki kwa uchunguza muziki, au ushaenguka kabisa utaki hata kusikia tena mambo ya muziki?
ya muziki mara moja moja tunasikiliza.
Okay.
Tunapata kusikia kwa watu hivi na hivi, huyu akikaa mtu kwa sababu siishi peke yangu. Si unaelewa?
Yeah.
Kuna watu ambao unajuana nao wa mtaani, wa wapi, wa katika masimu. Kwa wanakutumia bwana hiyo linki, bwana nyimbo mtu fulani. Kwa mtu au mko katika group hizi za simu na mtu anatuma tu saa nyingine.
Yeah, kweli.
Ushafahamu? Huwezi kuwakimbia watu wote kusema eti wakimbie.
Kabisa, kabisa, kabisa. Yeah.
Unaona? Sasa mimi nitasema nimekimbia watu wote, lakini mimi nipo katika group la Sahari Secondary School. Nipo la shuleni ambapo niliposoma sekondari.
Na kuna watu wengi.
Na kuna watu wengi mule ndani. Unaona wakina Bigi, wakina nani, watu wanatuma.
Yeah.
Watu wanatuma, wakina John Peter wanatuma vitu. John Peter anatuma nyimbo yani. Ya tena ananiambia kabisa, Suma sikiliza hiyo nyimbo. Unaona? Sasa na yeye ndo admin, mimi namwambiaje? Sasa inabidi nisikilize sasa. Ah, atanitoa sasa.
Anakuliftisha. Lazima
Sasa tena anakuita kabisa huyo John Peter, Suma sikiliza hiyo nyimbo. Sasa da.
Sawa shehe.
Sawa eh. Tena na mimi natuma sasa, mimi nimetuma kaswida yangu. Wamenisupport.
Kabisa.
Watu wote katika group la Sahari Secondary School haya.
Wote wamekusupport.
Wote wamesupport bwana, hii ya subscribe jamani tuisambaze ya Suma, lakini wao walikuwa wananitumia mimi. Lakini mimi sisemi chochote leo ni nani mimi?
Na wewe ulikuwa na post yo Instagram.
Ah, mimi niliko post post.
Hebu sogeza mic kidogo.
Mimi niliko post post.
Okay. Sasa hapo wenyewe wanajisikiaje?
Hawana tabu kwa sababu si wananitumia mimi nyimbo, walikuwa wananitumia tu hip hop hivi na hivi. Msikilize yule mwana, msikilize msanii mpya wewe, umekaa sana huko. So unakuwa mtu uwezi. Unakaa muda mwingine unabonyeza tu ile link tap, unaangalia, unaachana naye.
Yeah. Hivi kuna ikisha kuja labda fikra ukamisi mziki?
Amna, astaghfirullah alazim, amna. A'udhu billahi min dhalik. A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Astaghfirullah. I see.
A'udhu billahi sabil alim minash shaitani rajim.
Sasa hakuna labda mtu anakuita
Sijawahi mimi kumisi mziki eti kwamba na hamu ya kuimba Bongo Flava, sijawahi. Sijawahi, yani sijawahi wala sijakaa yani nikasema nina hamu nimemisi, sijawahi. Kwa sababu lau kama ningewahi, Mwenyezi Mungu aninusuru nisije kuwahi.
kabisa, kabisa. Hiyo hapo sawa.
Yani sijawahi kujutia. Ile ni uongo wa mwanzo mwanzo tu, umeacha mziki alafu unafikiria da Inakuwaje sasa ukisikia kila weekend zikianguka wenzako wanapiga hela, unakuwa unajisikilizia sikilizia, inauma ile.
Kweli. Hapo
Unajua usiku unakuwa mrefu wewe.
umekwiti kipindi ambacho nyimbo zinafanya vizuri na yesi ilikuwa changamoto sana. Na kuna kipindi tulisikia kwamba umejaribu kutoa tamko la kupiga marufuku watu kupiga nyimbo kwenye maredio, ma TV na nini na nini. Hiyo ni kweli nyimbo zako zile za zamani?
Hamna. Mimi niliwaambia tu watu kama mimi nimeacha basi na wao wapate kuacha. Lakini kama mtu anaendelea, mwisho wa siku mimi nafsi yangu inaonyesha.
Ah, hauta.
Allah ndo mwenye kujua.
Ya, ni kweli.
Yaani ile kupiga kwako wewe usidhani kama unanikomoa mimi.
Ni kweli.
Allah huwezi kujua kanipangia nini, na mimi toba yangu niliyoiomba naijua Allah.
Kabisa shehe.
Sikuomba toba kwa sababu leo nifuatwe na Bongo5 niojiwe. Nimeomba toba kwa ajili ya Allah.
Exactly.
Ushafahamu?
Yeah.
Wewe utaomba msamaha kwa bosi wako ukimkera, lakini mwisho wa siku unatakiwa umuombe Allah pia.
Yeah, kabisa.
Ushafahamu? Kwa yale uliowafanya, kwa sababu kwa maana wewe si Ali.
Yeah.
Wewe Ali sasa wewe uko jina kubwa la swahaba hilo.
Swahaba Sayyidina Ali.
Unaelewa? Jina kubwa. Sasa wewe Ali unakuwaje unapewa ajira, alafu ile ajira tena unaipeleka ambavyo wrong. Sivyo vile ambavyo dini, hata dini yako haisemi kwamba uharibu ajira bosi yako.
Kabisa.
Si ndio?
Kweli.
Sasa wewe unakuwaje unaharibu katika ofisi ya bosi wako?
Kabisa kabisa.
Inakuwa haiwezekani wewe mwenyewe umetoka katika dini, haiwezekani uishi hivyo.
Kabisa shehe wangu.
Kwa sababu pale ndipo unapewa riziki. Hata kama sababu ni bosi wako, basi siwe sababu bosi wako, basi ukao ndio ukawa unaleta kiburi tena katika ile kazi unafanya. Kwa unakuwa unakosea.
Okay.
Kwa kukosea kwa mwanadamu kumuomba na misamaha ipo, na kukosea kwa kumuomba msamaha Mwenyezi Mungu ndio bora zaidi.
Yeah. Okay. See, mimi nakuwa na maswali mengi kidogo. Watu wameonyesha love sana kwa Sheikh Ismail Suma Lee, love kubwa sana. Sisi hii love tunaifikishaje? Tunatoa kaswida tu au tuna mpango labda wa kuanzisha hata chuo cha kaswida?
Yani
Yeah.
watu wameonyesha love kwa maana kwamba wanaonyesha upendo, kwa maana mimi niendelee kusimama huku huku, niwe mfano kwamba kuendelea kusimama huku huku nisirudi huku.
Kabisa.
Ndo mapenzi niliwachukulia mimi kwamba watu wamenikubali, wameipokea kaswida, kwa maana Ismaili wewe endelea kukaa kwenye kaswida, na mimi ile naipenda kwa sababu wao wamenikubali, wamenipokea.
Hayo hayo ndio
Lakini sasa mapenzi yao sasa yazidi na mimi kwangu nizidi, lakini asizidi sasa akawa tena tunaharibu, sio kero, tukawa tunaharibu.
Pero. Okay.
Sasa mtu mwingine anaweza kukupenda mwisho akakushauri vitu ambavyo havieleweki, na wewe unaviona kabisa hivi havieleweki mtu, lakini anakusha ndio hicho hicho anang'ang'ania kwamba inabidi ufanye kitu fulani.
Ieleweke. Okay.
Unaona kabisa mimi natoka katika njia hii, siwezi kuishi hivi.
Kabisa.
Mtu mwingine anataka anakupenda anakushauri mpaka yani sasa mimi siwezi kuishi kibongo flavor.
Kabisa.
Unaona? Siwezi kaswida zangu mimi nikazipeleka kama kibongo flavor, siwezi. Zile kaswida kwa nikitaka niende kama kibongo flavor sio. Kwa hiyo mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah rabbil alamin. Watu wanaonipenda waendelee kunipenda na mimi nawapenda kwa ajili ya Mungu na Mtume, na isipokuwa wao kunipenda kwao, isipokuwa Mwenyezi Mungu amewatia mahaba kwangu mimi wanipende, na kwa baraka za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi mapendo haya yaendelee, tusapotane zaidi kwa zaidi, na hakika bado tupo wengi ambao hatuja subscribe, hamjani follow katika akaunti zangu za Instagram, Facebook, YouTube huko Twitter. Kwa hiyo nawaomba tu
Yeah. Malizie na swala labda ya kuanzisha labda chuo cha kaswida, kusimamia wewe vijana ili
mimi sina, kuna watu wana taaluma hiyo. Mimi najua kuimba, mimi sio mfundishaji wa kuimba. Unajua unaweza kuwa unajua kuimba alafu ukawa sio mfundishaji wa kuimba.
Yeah, kabisa. Moja ya kitu ambacho nilikuwa najiuliza ni kuhusiana na jina la Hakunaga ambalo bado unaendelea kulitumia. Kuna usahihi wowote shehe wa kuendelea kulitumia hilo jina ambalo lilisikika kwenye upande wa Bongo Flava?
Mimi hapa jina kwangu lile sio tatizo lolote. Mimi naliona lile jina tu kwa sababu hakunaga, kama hiyo hakunaga nilileta mimi hakunaga, si ndio?
Sogeza miki.
Silikuwa mimi ndo hakunaga bana.
Ndio.
Sasa nikiwa hakunaga kama mimi sasa hivi nilokuwepo katika dini vipi kwani?
Haya, sahihi.
Kwani inakuwaje?
Yeah.
Sasa kwani lile jina pale limekauchi au lina nini pale? Lile jina pale mniambie limekosa nini? Siwezi kuliacha kwa maana nikiliacha mtu mwingine atachukua atalitumia vibaya.
Yeah, kweli.
Kwa lile litabaki pale na Suma Lee litabaki hapo. Lakini ndio mtofautishe tu Suma Lee yule na Suma Lee yule.
Ushafahamu?
Kabisa. Hivi mimi nimekuelewa vizuri kabisa.
Si umenielewa kwanza?
Kwenye jina haliwezi kubadilisha imani ya mtu na malengo ya mtu pamoja na ndoto.
Ah, basi kama umenielewa. Alhamdulillah. Jina atabadilisha yule ambaye anaotoka katika dini nyingine kuingia katika dini ya Kiislamu.
Kabisa kabisa.
Ushafahamu? Atabadilisha tena jina lake, lakini ubini wa baba yake hawezi kubadilisha kwa sababu yule ndo baba yake anaitwa vile.
Okay. Hivi hakunaga ni jina kabisa. Nijua labda ni jina la
Hakunaga si jina, sio jina, ile ni AKA tumekuwa.
yeah, AKA. Okay, sawa. Ya ndio kwa nataka kufahamu kuhusiana na hapo. Kama ndio jina halina tatizo basi inshallah.
Yaani ile ni AKA tu inatokana na ile nyimbo niloimba.
Hivi kwa mfano sasa hivi ukipewa nafasi ya kuongea na wasanii ambao ni Waislamu, labda ni neno gani ambalo unatamani kuambia?
Siwezi kuongea nafasi ya wasanii Waislamu tu. Mimi nataka kuongea na nafasi ya wasanii Waislamu na sio kwa Waislamu.
Okay, sawa tu.
Wote wote tuongee nao. Sasa kwa nini niongee na wasanii Waislamu tu? Kwani wamefanya nini wasiokuwa Waislamu? Wamenifanya nini kwani?
Okay, sawa, hebu tuwaambie basi hata mimi.
Hamna chochote. Mimi nawapenda sana. Nawapenda sana. Nawatakia kheri katika kazi zenu na mkumbuke Mwenyezi Mungu. Mkae mkijua kwamba Allah yupo. La ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Kwamba hapa duniani tunapita, shafahamu Kwa tufanye yaliyo bora, yaliyo mema, yenye kumfurahisha Mwenyezi Mungu.
Kabisa.
Tujiandae na njia yetu ambayo tutakayoelekea mpaka kufika kwa Allah, na si nyingine tutapitia kaburini.
Kabisa.
Kwa hiyo mkikaa mkumbuke kufanya yale yaliyo ya kheri, yawe ya siri ya dhahiri, Mwenyezi Mungu atakavyowafikisha. Kiwa ya siri zaidi ndio atakuwa bora zaidi. Kwa mimi nawahusia, yani nawatakia sikukuu njema na nawatakia maisha haya, mkumbuke kwamba kioo cha jamii ni yule mwenye kufanya khairati nyingi,
Na kumfurahisha Mwenyezi Mungu.
ya kumfurahisha Mwenyezi Mungu. Kioo cha jamii hawezi kuwa yule mfanya machafu mengi ya kumfurahisha shetani. Kwa mkae mkijua, ndo hilo tu.
Okay, sawa. Nataka nizungumzie kidogo kwenye upande wa kaswida. Tumetoa kaswida ya Rasulullah na labda na malengo yapi sasa, labda tutakuja kuachia hata kitu kama album au tutatoa mzigo wetu mmoja mmoja hivi.
Yani tutatoa kaswida 7, 8, 5 kwa mwaka, tutakuwa tunatoa hizo alafu tunasikiliza mpate watu kupata kuzoea na jumbe zinazokupomule watu wapate kuzielewa. Kwa tutakuwa tunafanya hivyo, tunatoa 7, 8, 5 vile Mwenyezi Mungu atakavyotuwafikisha. Sababu tunasema 7, 8, 5, naweza hata hizo 5 zisifike, ushafahamu? Kaishia katika 3, 2, alafu ukawa uko busy na mambo mengine.
Okay.
Ukiulizwa kaswida vipi, labda tafanya, umeshapewa tena uko busy na mambo mengine.
Okay, sawa.
Kwa Mwenyezi Mungu atujalie kheri kwa sote. Amin.
Sawa, mimi naomba tumalizie malizie tuko mwishoni. Moja ya kitu ambacho nitaka kufahamu kidogo, kuna historia moja ulishare kwenye kituo cha moja cha redio. Watu walitamani kwa wataka kuwa wanasema yani jamaa anajua vitu vingi sana kuhusiana na muziki wao, kuhusiana na mambo ya muziki na nini, maisha ya wasanii na nini. Ilikuwa ni kuhusiana na Sallam SK kuwa manage labda Diamond pamoja na Alikiba kuwa sehemu moja, na wewe ni watu wa karibu sana, na labda kwa nini uliamua kushare story kama hiyo kwa muda huu
Ile mimi nilishare, nilikuonyesha ni njia ambayo nilikuwa napita, nataka kuonyesha kwamba katika pointi yangu na watu wengine wapate kuelewa kwamba mziki wa Bongo Flava hau.
na Alikiba?
Ile story siku ile nilishare kutokana na mimi mwenyewe kueleza watu kwamba mfumo niliopita kwamba mpaka napofikia kwamba dhahiri inaonyesha kwamba mziki wa Bongo Flava haukuwa kwangu. Sema nafsi yangu ndio imenipeleka kuutaka ule mziki, lakini sikuwa katika moja ya watu ambao walikuwa takiwa wawe katika Bongo Flava.
Okay.
Ingawa nyinyi mpaka sasa hivi mnaona kwamba huyu alikuwa msanii wa Bongo Flava, lakini mimi najiona kwamba sikuwa katika Bongo Flava.
Sisi tunaamini ulikuwa msanii kabisa.
Ushafahamu? Ndiyo msanii kabisa, lakini mimi sasa naamini sikuwa msanii. Nilikuwepo tu kwa sababu naweza kuimba, kwao nikawepo msanii tu nikaingia tu. Ndio yani ile yote kuhadisia, kwa sababu mimi wale walikuwa rafiki zangu, kwao nilikuwa na uwezo wa kufanya nao kazi mimi kipindi kile kuliko mtu mwingine yoyote. Lakini kwa sababu mimi mziki haukuwa wa kwangu, na ndio maana nikawa Mtu wa kukaa nao kupiga nao story kama marafiki zangu, kama ndugu zangu.
Unawazungusha.
Hawakuwa watu ambao wapati yani ya biashara kwangu.
Okay.
Shafahamu? Yani ndio iko hivyo.
Hivi kitu ambacho kilikufanya ubadilike ilikuwa ni nani? Yaani ulikutana na
Yani ukiniuliza tukio gani ilikuwa ni nini, hiyo mimi sijui. Yani hiyo ukitaka ilikuwa ni nini, yani tupate siku mbili au siku tatu mimi na wewe tukae katika mazingira la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Au siku mbili tu tupate mimi na wewe tukae tuzungumze nje ya kamera, alafu ndo utajua ilikuwa ni nini, alafu wewe mwenyewe utajiona ilikuwa ni nini kabisa, kiyakini kabisa katika nafsi yako. Ukitaka kujua ilikuwa ni nini, na wewe utaijua ilikuwa ni nini. Tayari uwe tayari. Uchukue hata leave kwa bosi zako, hata wiki moja inatosha. Mimi wiki hata usi wiki utaenda nyumbani utasalimia.
wiki kabisa. Hii historia kumbe
Wewe si unatoka Arusha au unatokea wapi?
huko huko.
Utaenda nyumbani siku tatu utasalimia huko kwa Arusha. Mimi naweza kukuelekeza, yupo Sheikh Salim Mtimkavu, nenda kamuulize hilo swali atakujibu. Sheikh wangu.
Ndo
Nenda kamuulize atakujibu hilo swali. Usiniulize mimi hilo swali. Wewe chukua wiki moja, nenda kamuulize Sheikh Salim Mtimkavu, yupo Arusha pale.
ulimsimulia.
Kipenzi changu. Oh, salamu alaykum. Unaona?
Sawa.
Kamuulizia pale. Aya, nenda afu muulize hilo swali, kaniambia mimi nije kuuliza, afu mwenyewe.
Mimi nitamtafuta. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utamtafuta.
Inshallah, inshallah biidhnillah.
Sana muziki, mimi naamini ulikuwa tayari una familia. Wakati uko kwenye muziki ulikuwa na familia, labda una mke, unaweza ukatuambia labda ilikuwa sina mke wala sina hata mtoto. Mimi nataka kujua labda wale maisha ambao waliozoea na ulipata familia nje.
No, mimi niko na familia tangia naimba kunaga, mimi niko na familia.
So
Mimi nishaoa muda mwingi. Yani ndo tuishie hapo. Mimi nilishaoa. Tangia niko katika mziki mimi nilishaoa muda mwingi.
okay. Na
Na mpaka sasa hivi mimi niko ndani ya ndoa hiyo hiyo.
familia support vipi?
Sasa familia support vipi?
Kwa sababu ulikutana nao ukiwa msanii. Ulikutana na familia yako ukiwa msanii, sio mtu wa dini.
Sasa inakuwaje sasa? Sasa hili jambo la khairati ndio utakuwa support, wana support jambo la kishetani au?
I see.
Hamna hiyo. Kitokea hiyo itakuwa labda mitihani, lakini hakuna.
Okay, sawa.
Yaani una mpaka mimi nimekuja nimehojiwa na wewe kwamba huu ndo tayari tena.
Mfumo wa maisha. Okay, tuna nyimbo nyingi sana ziko YouTube za kwako ambazo zinaendelea kuingiza pesa kwa sababu tunajua ile ni platform ya kuuza nyimbo.
Yaani swala la kusema zinaweza kuingiza pesa achana nazo, kwa sababu mimi nimekaa miaka yote wala sijashughulika nazo. Kwa hiyo ukiniambia zinaendelea kuingiza pesa kama leo ndo nianze niende kapigane nazo hizo pesa.
Swali langu lilikuwa ni
Acha hilo swali, acha. Mimi usiniingize mimi ukitaka kugombana na mimi ukiniingiza katika maswala hayo.
ya hela au ya muziki?
Hayo maswala hela, achana na hela, hela fitna. Achana na hela, si tuishi, tukikosa tutajua tutapata kwa hapa, tutapata hapa, tutapata hapa. Lakini ukiniambia kwamba sijui nini nini, yani hilo tuachane nalo.
Okay, sawa. Sawa, okay.
Hela fitna, kwa sababu nitajibu hapa vitu ambavyo vitakuwa vieleweki na watu watakuwa wananijaji vingine. Bongo5 hii. Sisi Bongo5.
Yeah, hii Bongo5. Bongo 5.
So ofisi ziko Msasani.
Yeah.
Au sio? Hey, ndio naijua hii. Mimi mwenyewe nilikopo nakuja pale nilishakujaga kuhojiwa sijui kufanya nini, nakumbuka miaka mingi. Tena nakumbuka pale nilipigiwa simu, kuna mtu pale alisema mimi nimeiba simu ama kochali, nakumbuka.
Wapi?
Pale Bongo5 nikamtokea pale pale Msasani, anaitwa nani sijui. Nikamtokea pale pale.
I say.
Nikamfuata, akasema bwana umeikumbuka, kumbe wakawa tayari ameshaikumbuka ameacha wapi sijui.
Okay. Sawa.
Muda sana.
Okay, sawa, haina shida hizo stories za muda sana.
Muda sana chana.
Kwa wasanii ambao unahisi wanafanya vizuri, unaweza kutuambia labda wewe unaona unafanya vizuri sana kwenye muziki wako Bongo Flava. Ilikuwa ni jamii yako zamani ingawa sasa hivi haupo.
Kwa wasanii ambao wanafanya vizuri. Katika nini? Katika kaswida au katika nini?
Bongo Flava.
Sasa mimi hata nikiwaongelea hao ndio itafanya nini? Yaani wote wanafanya vizuri tu. Kila mtu anafanya mziki wake uko vizuri. Kila mtu wanapigana na mambo yao na miziki yao. Kwa wote tu wanafanya vizuri, kwa mashabiki wao ndio ungewauliza, kwa sababu mimi sipo katika kumshabikia msanii yote. Sema wasanii wote mimi najuana nao. Wewe ushakusikia mimi na magomvi gomvi na wasanii? Eh?
Hapana, sije kusikia.
Basi ndio hivyo. Kwa hiyo yani waache waendelee na life yao, ila wamkumbuke sana Mwenyezi Mungu. Na tufanye sana istighfari.
Kabisa.
Kwa wote, yani kwa wote. Tunataka tufanye sana istighfari.
Kabisa sure.
Tunapoelekea yani
Sio pazuri.
sio pazuri. Kwa hiyo watu wanabidi wafanye sana istighfari. Tufanye sana.
Adhkari muhimu sana kusoma. Ndio hivyo, naam.
Asante bwana, mimi nashukuru. Mimi naamini hapo tumeridhika sana.
Bwana, ukifika Arusha mfate Sheikh Salim Mtimkavu, mfate Sheikh Hamisi Migiri.
Ni mtu mkavu.
Wafate hao, alafu waulize hilo swali. Na kusisitiza bwana, hii usije kuikata, maana mna mchezo wa kukatakata. Wewe bwana usikate hii ninachomwambia, ukifika we nenda kawaulize hilo swali, watakujibu.
Pia niende, nitauliza inshallah na nitaomba mawasiliano yako pia kwao kutoka kwako.
Basi sawa. Mimi nitakupa.
Okay, nikiwa najiandaa na safari naweza nitakupata. Tumebahatika kushare mawili matatu kutoka kwa ustazi wetu sasa hivi, na amenipa darasa moja kubwa sana sasa hivi, na kweli kuna kitu kimeniingia sasa hivi, na naamini hata wewe pia ukifuatilia hii interview utajifunza vitu vikubwa sana kutoka kwa Sheikh Ismail ambaye ni Suma Lee. Kwenye mitandao yake ya kijamii anatumia Hakunaga, lakini YouTube anatumia Suma Lee kama lilivyo jina lake. Tumepata vitu vingi sana na naamini tumeshare baadhi ya vitu ambavyo ulikuwa unajiuliza kuhusiana na yeye na tumekufikishia hapo. Naitwa Al Bwana Ali.
Yeye anaitwa Ali, mimi naitwa Ismail.
Je. Yeah.
Kwa kipindi hichi hapa leo ataitwa Ali. Mimi naitwa Ismail.
Maana nimeshindwa kushare jina langu mle.
Sheikh, unaitwa nani ndugu yangu? Anaitwa Hamza. Al-Hamza thumma al-Abbas man hawa.
Mashallah, mashallah. Kwa tunashukuru sana na asante.
Kula al-urun wal qurun.